Karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali popote pale ulipo. Huu ni mwezi mpya wenyewe wanauita New Month Agosti. Karibu ni kujuze taarifa mbalimbali za kimichezo katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini kubwa sasa hivi ni kuhusiana na usajili, na hivyo baadhi ya timu ziko zinajipanga kweli kweli, na Simba wameanza kutisha umma mara baada ya kuposti moja ya kibugizo na kuandika mko tayari. Hii ni kwenye usajili, wako tayari kuyatambulisha majembe yao, na hivyo pia tunafahamu fika kwamba wakianza kuporomosha tutayaona wenyewe. Ni rasmi sasa, uongozi wa Simba unatarajia kuanza rasmi programu ya mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara Agasti 8 mwaka huu, ambako pia watafungua msimu na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Ligi Kuu msimu ujao inatarajiwa kuanza rasmi kutimua vumbi mwezi ujao kwa kawaida, kuendana na kanuni za mchezo huo. Ngao ya Jamii huwa maalum kwa ufunguzi wa Ligi Kuu katika msimu husika, lakini mchezo huo pia hauwakutanishi bingwa wa Ligi Kuu Bara dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho au timu itakayokuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho. Kama bingwa wa ligi ndiyo bingwa wa FA, hivyo kwa msimu huo unaotarajiwa kuanza, Simba na Yanga ndizo zitakuwa na kibarua hicho. Lakini pia akizungumza meneja wa kikosi cha Simba Patrick Rweyemamu amesema kikosi hicho pia kinatarajiwa kurejea kambini kuanzia Agasti 8 mwaka huu kwa ajili pia ya kuanza kujiandaa na michuano mbalimbali itakayoshiriki msimu ujao. Lakini tunataka kuwa na maandalizi mazuri msimu huu ili kuendelea pale tulipoishia msimu uliopita kwa kufanya vizuri zaidi kwenye michuano msimu ujao. Inaelezwa kuwa wachezaji wapya wote wa Simba watakuwepo mazoezini siku hiyo, hivyo mashabiki wanaotaka kufahamu timu hiyo ambayo imetoa makombe yote makubwa msimu huu imemsajili nani, itawaona wachezaji hao ambao kwa kiasi kikubwa pia tayari baadhi walishakwisha kumalizana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na hivyo kila kitu kiko sawa, na kama ambavyo imeelezwa mchakato mzima ni kama vile umeweza kukamilika. Kwa baadhi ya nyota inadaiwa wako baadhi ya nyota ambao Simba ameshamalizana nao. Dennis Kib ama Kibu Dennis kutoka Mbeya City ni striker. Abdul Swamadi kutoka Kagera Sugar, huyu ni kiungo mkabaji. Peter Banda kutoka Malawi, huyu ni winga. Jeremia Kisubi kutoka Tanzania Prison, huyu ni kipa. Israel Kipatrick Mwenda kutoka KMC, huyu ni beki wa kulia. Jimson Mwanuke kutoka Gwambina, huyu ni winga. Lakini inaelezwa kwamba tujiandae kutiki mkeka huo ambao kila kitu kiko sawa na kwa kiasi kikubwa kimeshakwisha kukamilika. Kinachosubiriwa ni kuweza kutangazwa tu moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo ambao nimeweza kupitisha kwao, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba mara baada ya usajili huo kukamilika, yako baadhi ya majina ambayo yalikuwa yakitajwa ambayo hayo bado hayana udhibitisho, lakini hayo nilikutajia mimi, ziko taarifa za ndani ambazo pia nimeweza kuzipitia. Lakini yote kwa yote, Abdul Swamadi Kassim Kagera Sugar waliachana naye, na hivyo Simba amempata akiwa kama mchezaji huru, na kwa kiasi kikubwa pia kila kitu kiko upande wao, na hivyo kila kitu kinakwenda katika vile ambavyo tumeweza kuzungumza. Lakini Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo bora wa Afrika Mashariki, mvunja kuni kwelikweli. Sitoshangaa msimu ujao akicheza Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo pia miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakihitajika, na huenda kila kitu kikakamilika, na unaweza ukaangalia ukaona vyema kabisa kuhusiana na mwelekeo na yale ambayo yamekuwa yakitajwa kwa kiasi kikubwa. Kwa ufupi, muda huu mchache, Yusuf Athman alitangazwa pia kutoka Biashara United kujiunga na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo tayari kila kitu kimekamilika kwa upande wao, na hivyo Young Africans wako tayari kuweza kutangaza kile ambacho wao binafsi wanafikiri ni wamemalizana nao, baadhi ya wachezaji wengine wakiwa tayari, taarifa tunazo na mengine tofauti tofauti, lakini yote kwa yote mambo yanakwenda kama ambavyo mambo yalichukua nafasi. Lakini kuhusiana na wenyewe kwa maana ya usajili upande wa Simba ambao tuseme kama vile wamekaa kimya, hawajatangaza mchezaji mpaka hivi sasa, wakati kocha mkuu wa Simba Didi Gomez akipitisha usajili wa Malawi Peter Banda, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amesema mambo matamu zaidi yanakuja Msimbazi chini na bilionea wa mwekezaji wao Mohamed Dewji.
Barbara amesema mafanikio aliyopata Simba msimu huu yametokana na uwekezaji wa Mo Dewji, lakini kuna makubwa zaidi yanakuja mara baada ya bilionea huyo na mwenyekiti wa bodi hiyo kuahidi kuweka mkwanja zaidi na kuimarisha timu yao na kuhakikisha wanabeba ubingwa wa Afrika. Amesema moja ya eneo walilopania pia ni usajili wa wachezaji, maandalizi ya kishindo kwa ajili ya msimu ujao ili kuvuka pale walipoishia kwa msimu huu. Lakini tunakwenda kuwekeza zaidi kwa upande wa wachezaji ili kuwa na bora zaidi ya kikosi hiyo. Inshallah mambo mazuri yanaonekana katika mashindano haya, amesema Barbara, na kuongeza kuwa katika kipindi cha usajili mambo mazuri yataonekana katika eneo hilo kwa kupata wachezaji bora kulingana na mapungufu yetu ambayo yalionekana msimu huu. Juzi kwenye mkutano wake na waandishi wa habari alikabidhi cheki ya shilingi bilioni 20 Mohamed Dewji, ambaye amesema Simba ijayo inalitaka taji la Afrika na kuahidi kufanya usajili kishindo, huku pia akiwa amempa mkataba mpya kocha Gomez ili aendelee kumwaga maujuzi yake ya Msimbazi. Mo Dewji alisema katika miaka minne iliyoingia Simba kubeba ubingwa wa ligi kuu, misimu minne alikuwa akitumia kila mwaka zaidi ya bilioni 5, lakini msimu ujao dau iliyotongezewa mambo yawe bulbul. Na Barbara kazia hapo kwa kusema kuwa mikakati walioiandaa kwa wapinzani wao iwe katika ligi kuu iwe CAF, wajipange kwelikweli kwa mziki utakuwa moto zaidi. Hadi sasa tayari wachezaji wanne wa kizao wamesha naswa na Simba tayari msimu ujao, huku wengine wakiendelea kujadiliwa wakiwa nyota wa kigeni. Nyota hao wapya waliokuwepo msimu uliopita Agasti 10 watakwenda ama watakuwa pipa kuelekea katika mji wa kitajiri wa Alexandria Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, yani pre-season. Lakini kikosi hicho cha Simba wakiwa hapo Alexandria kwa wiki mbili mbalimbali na kufanya mazoezi mbalimbali magumu, watacheza mechi za kirafiki na baadhi ya timu nchini humo ambazo zitakuwa na nafasi. Lakini tumepata taarifa kutoka ndani ya Simba, wachezaji wote wa timu hiyo wameshatuma hati zao za kusafiria passport na zipo katika ubalozi wa Egypt kwa ajili ya kupata visa na kuweza kuingia nchini humo kirahisi bila vikwazo vyovyote vile. Hivyo ndivyo ambavyo inaelezwa kwamba kila kitu kiko sawa, na inaelezwa kocha Didi Gomez amehusika kila hatua kwenye usajili. Simba tayari imesajili wachezaji wanne ambao ni kipa Jeremia Kisubi, Israel Patrick Mwenda, Jimson Mwinuke na striker Dennis Kibu. Lakini pia natarajiwa kumpokea Malawi Peter Banda ambaye jina lake limepitishwa na kocha wa timu hiyo Didi Gomes da Rosa. Gomez akiwa Ufaransa kwa mapumziko ameambia vyombo vya habari kwamba jina la Banda lilitua mezani mwake kwa kuanza kuweza kufuatilia na kujua ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi. Kwa hiyo tayari hiyo imeweza kukamilika kwa upande huo na kila kitu kiko sawa, na hivyo ambavyo kila kitu ambavyo kiliweza kuchukua nafasi na kuweza kujadiliwa kwa kiasi chake katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Kwa hiyo umesikia majina hayo, hivyo ndivyo ambavyo usajili utakuwa kwa upande wa miamba hao wa soka, huku Barbara Gonzalez naye akikazia kwamba kila kitu kimekamilika wala hakuna tatizo la aina yoyote. Imenitokea Vinova.